Hatimaye tumeweza kupata suluhu, lakini tumepoteza katika hatua ya matuta.
Mlitegemea kufika hata suluhu kwa sababu mlikuwa mmezidiwa kwenye kipindi cha kwanza.
Niseme tu wenzetu walikuwa wako vizuri sana. Ukiangalia kila mchezaji anayetoka anaingia wako vizuri, lakini niseme tu namshukuru sana Simon, ameweza kurudisha magoli ambayo tulikuwa tumefungwa na hatimaye tumepata suluhu katika dakika 90, lakini tumepoteza katika hatua ya matuta.
Mechi ilikuwa ni ya namna gani kwa upande wenu?
Mechi nzuri kwa sababu wakazi wa Morogoro wametupokea vizuri, tunashukuru sana, mwitikio umekuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu atawalipa.
Ni kama mlikuwa mmeikamia mechi, mlikuwa serious.
Hapana, tumerudisha tabasamu kwa ndugu zetu, kwa hiyo tulikuja kusherehekea kwa sababu Morogoro hii ni kama sherehe. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwitikio wao mkubwa, wawe na moyo huu watusapoti kila siku.
Mabadiliko yako wapi? Msimu uliopita tuliona timu Kibwana aliweza kuzitikisa nyavu za timu Jobu, lakini leo mmeweza kufanikiwa kutikisa nyavu za timu Kibwana. Mabadiliko yalikuwa wapi?
Mabadiliko yamekuwa makubwa kwa sababu ya uitikio wa wachezaji wenzetu kutusapoti, tunawashukuru, na pia wawe wanakuja kila siku linapotokea tamasha hili, kwa sababu tunaporudisha tabasamu kwa ndugu zetu kama hivi, wanatarajia kuona watu ambao hawajawaona, kwa sababu ukizingatia ligi Morogoro sasa hivi inachezwa Manungu kule, haichezwi sana hapa. Kwa hiyo mwitikio hapa mjini unakuwa mkubwa kutokana na kivutio cha wachezaji wengine ambao wanakuwa hawaoni.
Kwa upande wako ilikuwa ni mechi ya namna gani ukiangalia tofauti kati ya mechi za ligi na mechi hizi za hisani?
Mechi ni mechi, tumeichukulia mechi nzuri, tunajifunza sisi vijana kwa sababu tunacheza na wachezaji wazoefu sana, tunajifunza. Kwa hiyo sisi kama vijana, mimi kama kijana na vijana wenzangu tunapokea kile tunachokiona wakubwa wetu wanakuwa wanafanya. Kwa hiyo tunaviheshimu, tunavipokea, tunavifanyia kazi.
Wito wako kwa wadau mbalimbali wa mpira kuja kuwekeza kwa wachezaji wengine ili kuweza kurudisha kwa jamii ni upi?
Rudia swali kidogo.
Wito wako kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kuja kuwekeza sasa kurudisha tabasamu kwa watu wenye mahitaji kwenye misimu kama hii ya mapumziko ambapo ligi imemalizika.
Kwanza kabisa ni jambo kubwa ambalo linatuunganisha sisi kama wachezaji na ndugu zetu wengine kama hivi tumerudi nyumbani. Kwa hiyo wawe na moyo wa kutusaidia sisi na wao kufanya kitu ambacho kitasababisha sisi kupanda au kuinua wengine chini kuwapandisha juu.
Wewe unategemea misimu mingine ijayo unaweza kuja kufanya kitu kama hichi binafsi kama wewe?
Kama wameweza kufanya wao, kwa sababu hawa ni ndugu zangu, tumetoka wote Morogoro, wanachokifanya wao mimi nikikisapoti basi na mimi nimefanya.
Kuna nyota wengi ambao wamepata nafasi ya kucheza nao leo hii kutoka timu tofauti tofauti. Yupi ambaye ulifurahi ama kwa namna yoyote ile ulipenda kucheza naye?
Nimefurahi kucheza na wachezaji wote kwa sababu kuna wengine tunakutana nao kwenye ligi ambao wanakuwa timu tofauti, lakini mkija huku mnaweza mkajikuta mnacheza timu moja. Kwa hiyo ni jambo zuri, wengine mnakutana nao timu za taifa. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kwa sababu unakutana na watu wageni na napata experience humo. Mwitikio wao mkubwa Morogoro, hatujaamini kwa jinsi walivyotupokea vijana wao. Wawe na moyo huu na sisi tunaahidi tutawapa furaha kila siku na tabasamu litazidi.
Shukrani sana.
Asante.